Kwenda kupata mke huko alikuwa ni ndugu yako nani, mchezaji gani hapa ambao ulisema mimi sasa ukafika mpaka nyumbani ukaona mke?
Sisi hapa tuko wengi na mtu anakuwa ana jamaa zake, ana rafiki zake. Kakwenda kwa rafiki yangu anaumwa. Tumekaa mahali mnakula, anakuja mwanawe anakuja kununua. Wewe mbona unanunua saizi mishikaki, ndio bora kula ugali? Hapana. Basi kibidi hivi. Acha msinunue mishikaki. Wape nusu kuku, nusu kuku tatu aende akale ugali. Sasa wazee kama hawa wanakuuliza wewe mbona unataka kumharibu mtu? Mimi sitaki kumharibu, mimi hata kuoa wanafaa. Watu wamepeleka posa asubuhi, kesho kutwa mimi naoa.
Moja kwa moja.
Sikudaiwa mali wala nini, watu wazee washamaliza wenyewe.
Mali kudaiwa.
Wamechanga wenyewe wazee hapa hapa tu wametoa toa. Kuna mtu anaitwa Diki, kuna mtu mmoja anaitwa Sefu Matambu, sijui kuna nani. Wamekusanya kusanya vihela vyao wamepeleka. Tayari bismillah.
Shughuli kama imeisha.
Sasa hivi watoto watano.
Mama yetu yupo?
Ala.
Yuko mpaka sasa hivi mama yetu.
Alafu huo mzigo uliochukua sio mchezo. Wewe pamoja na ujana wako ufikii.
Yaani sifikiri vipi yani?
Unaweza kwenda kuchekea chooni na kupala kwa ule mzee kachukua mzigo kama ule. Hatari. Acha bwana.
Yaani lazima nikachekie.
Haya mabao yana faida. Ndio maana mzee nakwambia wewe mshamba tu bwege tu huyu. Au huyu akaambiwa maneno yale na huyu. Huyu asikasirike wala siwe na ubaya. Umeelewa?
Ndio.
Hapa pana watu majaji. Hapa pana watu manyau makubwa yanatisha.
Manyao.
Hapa kuna wasiojulikana watu nao hapa.
Wasiojulikana. Wanaozungumzwaga.
Ala, sasa hapa wewe ukiwa hapa wewe uko salama kuliko sehemu yoyote. Mimi mke wangu anajua kabisa kwamba mume wangu saizi yuko Idrissa. Hana shaka. Sio saizi 9 usiku 8, siku tukifurahi mpaka asubuhi.